Leo klabu ya Yanga imepitisha bajeti yake kuelekea msimu ujao wa mashindano ya Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara maarufu kama NBC, lakini pia mashindano mengine yakiwemo mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya CRDB Federation Cup. Bajeti ambayo imepitishwa katika mkutano mkuu uliofanyika hii leo jijini Dar es Salaam ni kiasi cha shilingi bilioni 24.5, ikiwa zimeongezeka takriban shilingi bilioni 2.5 kutoka kwenye bajeti ya msimu uliopita. Katika bajeti iliyopita, Yanga iliingia hasara ya kiasi cha shilingi bilioni 1.9 kikiongezeka katika bajeti ya msimu uliopita. Kufuatia kupitishwa kwa bajeti hiyo, nimemtafuta mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Lenny Kisogu. Kwanza, swali langu la kwanza nikimuuliza, je, bajeti hiyo ni sahihi kwa klabu ya Yanga katika wakati huu?
Hiyo inategemeana na kwanza tuseme management yao imekaa vipi, na kwamba ratiba yao imekaa vipi, na kwamba wanajifunza kutokana na nini kinachoendelea humo ndani, kwamba hamna upigaji, hamna ujanja ujanja na nini, kwa sababu Yanga ina watu ambao wapo nyuma yake ambao wana uwezo mkubwa. Wako kina Jakaya Mrisho Kikwete, kina Mwigulu Nchemba, iko group kalikali pale. Sasa inategemeana kwamba inakuwaje walielie juu ya pesa. Na nadhani wao wangekuwa wanalia juu ya kupata ufundi zaidi na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa juu.
Tumekuwa tukisikia kila mara katika klabu ya Simba, kila muda mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji amekuwa akilalamika kuingia hasara. Pengine tunaweza sema ni management kushindwa kufanya tathmini sahihi juu ya matumizi ya klabu.
Shida kubwa katika hizi timu zetu ni kitu kinaitwa management. Management ni usimamizi wa fedha. Fedha kama unavyojua, watu wanaangalia mno. Wale mashabiki wanafurahia wachezaji wanavyowaburudisha. Sasa ukiwa na management nzuri na ikawa kwamba inaangalia kwamba ili tupate ushindi na ili tuendelee kuwa juu, inabidi pesa inapoingia itumike ipasavyo, yani wachezaji wale vizuri, wachezaji walipwe vizuri na wawe na motisha na kadhalika. Nilichokiona mimi nidhania kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wetu, alikuwa kiasi anawapa motisha akisema mkishinda mimi nitawapa kiasi fulani, lakini haiwezi ikawashikilia kwa muda mrefu. Kilichopo kikubwa ni kwamba timu hizi ziangalie kwamba zile timu za Ulaya kama Real Madrid, kama Manchester United na timu nyingi tu zipo za kuweza wakatuma mtu wao kule, au wakawa siku hizi unaweza wakawa una download. Wale jamaa management yao wana manage vipi? Maana tatizo kubwa tulilonalo katika vilabu vyetu ni management, na hakuna kitu chochote kinachoweza kikaendeshwa bila budget. Maana budget ina maana kwamba wahakikishe wachezaji wamekula, wamesafiri kwa muda, wamelala sehemu nzuri, wanamotisha, hawababaiki babaiki, na vilevile wanaangaliwa kusudi wasinywe mpaka asubuhi, alafu ndio tena wanaamkia kwenda kwenye mchezo na kadhalika. Kwa hiyo unaposema management, usimamizi wa fedha na jinsi shughuli nzima inavyoendeshwa ni jambo zito.
Kwa jicho la kiuchumi, bajeti ya bilioni 24.5 iliyopitishwa katika mkutano mkuu unaiona inaenda kuwasaidia Yanga kuelekea msimu ujao wa mashindano?
Mimi ninaamini kwamba kama wameipitisha kitaalam, maana kuna kupitisha kishabiki. Kupitisha kishabiki ina maana kwamba kuna kitu kinaitwa itemization. Unapotengeneza budget, kutengeneza budget sio jambo dogo, ni jambo gumu sana. Na unapotengenezea timu budget, ina maana kwamba ni afadhali ukatengeneza budget na ukapata kitu kinaitwa surplus, ukawa na mabaki, kuliko ukatengeneza budget alafu mkawa na deficit. Maana yake ina maana kwamba operation nzima haitaenda vizuri. Sasa je, wale watengenezaji budget wa Yanga, mimi siwajui, maanake maakauntanti wao wale, Wale ndio wanatakiwa kujua kwamba bajeti inavyotengenezwa ni vitu vingi ambavyo vinaingia katika hayo mahesabu. Hawa wachezaji wanalipwa kiasi gani, usafiri wao ni kiasi gani, wasimamizi mbalimbali wanapokwenda nchi mbalimbali wanakaa mahoteli ya aina gani, gharama ni kiasi gani, usafiri wa ndege na nini, wanaweza wakaenda mpaka wapi. Sasa kama bajeti yenyewe haikupangwa vizuri, haitafika. Sasa na mtu ambaye wanamwambia bwana, tunataka utupe bajeti nyumbani kwako, unaishije, unahitaji kiasi gani? Basi lazima anasema bana, watoto wangu, watoto fulani wanasoma shule, chakula kila siku, asubuhi, mchana, jioni, usafiri kama na gari, petroli, gharama za kuendesha nyumba na nini na nini, gharama za hospitali na mahitaji tofauti. Kwa kama mpangilio wao haujaingiza vipengele vyote vinavyotakiwa na kukawa na ile wanasema ukitokea jambo lisipokwenda vibaya sana, basi kuna hii itaingia pale, basi itakuwa tu kwamba uandalizi wa bajeti wenyewe una kasoro. Ndio nikakwambia kwamba yuko hapo mshabiki wao mkubwa Mwigulu Nchemba, ana watu kibao pale ambao ni washabiki. Watafuta mtaalamu mmoja ambaye, bwana waziri, wewe ni mshabiki wetu, hatutaki tunakwenda tunacheza vizuri na tuna washabiki mpaka huko bungeni na wapi na wapi nchi nzima. Tusiaibishe taifa tunapokwenda kucheza nje. Tukicheza vizuri sana ni sifa kwa taifa. Kwa hiyo kama muono wao umeshapevuka, basi hawatakuwa na shida ya bajeti. Lakini kama ni ule ule wa pale wa washabiki wa watu wanapanga jinsi watakavyotafuta hiyo hela, alafu inapowekwa pale inaishia haiwafikishi wanapo kwenye malengo waliotarajia. Pale maji ndani yake.
Mimi ni kushukuru sana Lenny Kisogu, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Ni matumaini yangu mashabiki na wapenda soka nchini Tanzania wamekuelewa vizuri kuhusiana na bajeti ya klabu ya Yanga.
Shukrani, ubarikiwe.
Kufikia hapo mi sina la ziada, nikusihi tu uendelee kusikiliza vipindi vingine hapa Sauti Digital.